Karibu kwenye exclusive interview na Mzaramo wa Ukae. Leo tutapiga naye story. Ana msemo wake anasema mtoto mdogo sijui na nini. Mzaramo, mambo hivi?
Poa shari. Mambo unasemaje?
Kawaida.
Mbona unakosea na misemo ya kawaida kila siku tunaisema?
Fresh.
Unasema usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia. Kwa hiyo tuliona majuzi kati hapa yule aloitwa mtoto akawa mkubwa, yule mkubwa akawa mtoto. Kwa sababu ukiwa umesuruhu nyumbani basi ndio hayo yanayokuwepo. Kwa sababu wewe ni mtoto tu, nyumbani kwako unazururu. Sasa mfano angekuwa Simba unadhania angesuruhu? Si angeondoka yule na 4 5 6 kama kawaida. Unayake kuna usemi mmoja, kitabu kimoja sijui kama umesoma, kile kina Adili na nduguze. Adili na ndugu zake. Kwa hiyo sisi tukiwa tunapiga, unapiga mwingine na ndugu yake. Ina maana tulikuja South Africa, tulipiga Kaizer Chiefs hapa kwa Mkapa, tukampiga na Orlando Pirates. Lakini tukakwenda kule Sudani kule tukapiga Al Ahly, lakini tukapiga na Al Merrikh. Umeona? Tukaja Kongo, unapiga TP Mazembe, unapiga na AS Vita. Adili na nduguze. Alafu unakuja huku Nigeria, unapiga wale nani sijui Plateau sijui nani na wenzake. Unakwenda huko wapi? Yaani kokote Angola unapiga yule na mwenzake. Kama unasoma Adili na nduguze, yule anayotoka nchi moja na mwenziwe, yani kama Simba na Yanga wanavyokuwa hapa, unatakiwa kuwapiga wote wawili. Kwa hiyo ina maana sijui kama kuna timu nyingine Tanzania inaweza kufanya hivyo. Yaani Simba ndo klabu pekee inayoweza kufanya vizuri kokote na ikasifika. Kafu wanaposti kila siku Simba wachezaji na nini, wanashangazwa. Hii timu kwa nini inaweza kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri kuliko timu yoyote ile? Umeona? Kwa sababu haya mambo hayajaanzia hapa Afrika, hata Ulaya kule unaona. Unashangaa leo Barcelona anaenda kucheza na PSG, anachezea 4 nyumbani kwa PSG. Lakini Barcelona akimkaribisha kwake anampiga 6. Umeona? Anampiga 6,
Mmeingia uoga kwa kile mlichokiona kwa Mkapa baada ya watani kujaza na nyie sasa ndo mmeamua kuanza hamasa ya kuelekea katika mchezo wenu.
Hiyo akisema misemo yao si kila siku tutaiangalia tu, lakini ukweli unakuja unadhihiri. Kwa sababu kujaza uwanja tumeanza sisi na tunaendelea sisi. Mechi zote za kimataifa kama unavyoziona Simba walishiriki makundi, zote tulikuwa kwa Mkapa, inakuwa kama sikukuu. Uwanja unatapika wote wa mikoani wote wanakuja. Na sio hivyo, wao wamejaza, walijaribu kufanya kwa 2000 hawakujaza. Wakaja wakakongopa kwa 3000, mwisho wa siku wakajaza bure. Ile 3000 ile ikawa wametoa wao wao, alafu watu waende uwanjani, lakini haukujaa ule uwanja.